Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata ni kuhusiana na kocha wa timu ya Yanga, kocha Nasreddine Nabi kuhitaji beki mwingine. Amehitaji beki mwingine wa kimataifa ambaye ataongeza nguvu katika safu hiyo ya ulinzi ya timu ya Yanga. Tena ameomba beki huyo asajiliwe mapema kabisa kabla ya ligi kuanza. Ni kama ameona tatizo kwa mabeki wa kati. Tukiachana na kwamba mchezaji wao Yannick Bangala Litombo atatoka katika eneo la kiungo na kucheza kama beki wa kati, bado eneo hilo wa kucheza vizuri na Yannick Bangala bado hajapatikana. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi ameomba aongezewe beki wa kati. Taarifa kama nilivyo kwambia, basi nitaomba nipitie vyanzo mbalimbali vya habari vinavyozungumzia swala hilo la kocha Nasreddine Nabi kuhitaji beki mwingine wakati kwa ajili ya kuweza kuimarisha safu hiyo ya ushambuliaji, safu hiyo ya ulinzi kuelekea msimu 2022 2023. Unaambia kwamba kumekucha, Nabi ataka beki wakati asajiliwe, kashaona shida ilipo, amtaka Ngoma aletwe mapema. Farasi wa sita, anaitwa Farasi wa Vita, ameelezea jambo hilo kwa kusema hivi: baada ya kutokufurahishwa na ukuta wa Yanga, kocha Nabi ameuomba uongozi kuongeza mchezaji mwingine fasta kabla ya ligi kuanza, huku jina la Mkamerun Ngomo Herve akilitaja kutaka saini yake. Kama itakuwa hivyo, ni wazi Jesus Moloko itamlazimu kuachwa ili kupisha usajili mwingine wa kimataifa. Hapo nako mnasemaje wana Yanga? Ndo taarifa inavyosema kwamba hapo mnasemaje wana Yanga. Lakini pia anaitwa Mzee wa Luvambala, naye kaelezea swala hilo kwa kusema hivi: klabu ya Yanga inahusishwa kuhitaji saini ya beki wa kimataifa Herve Ngomo kutoka nchini Kameruni ili kuja kuboresha eneo la beki wa kati. Nadhani nishakujuza taarifa nyingi kuhusiana na mchezaji huyo Herve Ngomo. Miongoni mwa mabeki wazuri sana, mabeki wa kati, Herve Ngomo ni miongoni mwa mabeki hao. Amekuwa na takwimu nzuri, amekuwa na kiwango bora kabisa. Sasa unaambiwa kwamba huyo anatua Yanga. Na katika kipindi ambacho usajili bado ni wa moto sana, hata Privadinho aliwahi kuandika kwamba tetesi nyota wa Coton Sports Herve Ngomo hajaongeza mkataba na klabu ya Coton Sports na amekuwa akihusishwa na vilabu vya hapa nchini. Ndio watu wengi wakaanza kusema sio kingine bali ni Da Young African. Na mimi nikasema ngoja nikutafutie taarifa kiundani zaidi uweze kujua kinachoendelea, na nikawa nimekujuza taarifa zote juu ya beki huyo wakati Herve Ngomo ambaye amehusishwa kujiunga na timu ya Yanga. So taarifa ndo hizo. Yanga Sports Club wanamhitaji beki wakati, na beki wakati aliyetajwa hadi sasa ni Herve Ngomo kuja kurithi namba, naweza kusema anarithi namba hiyo kwa sababu wachezaji wa kimataifa tayari wamezidi. Kwa hiyo yeye anakuja kucheza nafasi ya beki wakati, lakini mchezaji wa kimataifa atakayempisha ni mchezaji Jesus Dukepo Moloko. So timu aliyokuwa akiitumikia ni timu ya Coton Sports ya nchini Cameroon. Usajili huu unaupa big yes au big no au kocha Nasreddine Nabi kuthibitisha kwamba eneo la beki wakati bado anaona kuna mapungufu yani katika safu yake ya ulinzi. Utakuwa na maoni yapi? Na je, wewe unaipenda timu yako ya Yanga kwa asilimia ngapi na unafuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time.